Qur-an inasemaje katika kufafanua nadharia hii ya Zionism, Uzayuni? Na ndio tunasema kwamba Herzl si wa kwanza. Ile ya awali ya asli Zionism ilikuwepo kabla ya Herzl, lakini hizi movement alizoanzisha Herzl ndio zilizozalisha lile taifa tunaoliona leo hii la Israel. Lakini fikra za kizionist zilikuwepo tangu Qur-an inashuka, na hapo ndipo mahala ambapo tunaweza kuanzia. Qur-an inazungumza kuhusu watu hawa kwamba tatizo lao ni mioyo. Ndio jana katika mazungumzo tulipokuwa tukizungumza tukasema kwamba tatizo la Israel, tatizo la Palestina na Mayahudi ni tatizo la kimaadili, kwa sababu linahusu utu na ubinadamu. Sasa Qur-an inazungumza nafsi za watu hawa zikoje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara anasema, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara, kisha baada ya yote walioyaona ya miujiza ya Nabii Musa, wameona bahari ilivyopasuliwa njia ikawepo katikati, wameona namna alivyoitumia fimbo yake, wameona namna kama tulivyosoma katika mwanzoni mwa surati An-Namli, wameona zile tiso ayati, alama na miujiza yote, vyura, masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaekea kivuli cha wingu pindi wanaposafiri, manna na salwa, neema zote walizopewa na miujiza yote. Hatimaye Mungu anasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, mioyo yenu baada ya hapo ikawa ni migumu sana. Kwa hivyo Qur-an inawaita kuwa ni watu wenye mioyo migumu sana. Fahiya kalhijara, ugumu wake ni kama jiwe, au ashaddu qaswa, au ni mioyo migumu zaidi kuliko jiwe. Vipi? Mungu anasema wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, kwa sababu mawe haya, miongoni mwa mawe kuna ambayo hupasuka maji yakabubujika. Na hikma ya aya hii tukitadabbur ni kwamba wao hawana maslahi kwa binadamu. Angalau majabali yanaweza kupasuka yakanufaisha binadamu kwa kutoa maji. Kwa hivyo kasat qulubukum min ba'di dhalika, mioyo yao ikawa ni migumu baada ya yote yale walioyaona ya neema. Kiasi gani? Kiasi kwamba mawe yana nafuu, kwa sababu mawe yanaweza yakamsaidia binadamu pindi yanapopasuka maji yakatoka. Wao hawana maslahi na binadamu. Fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, hakika katika majabali kuna yanayopasuka yakabubujika maji, watu wakanufaika, lakini hawa hawawezi kunufaisha binadamu. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, na katika hayo kuna ambayo vile vile hutanuka yakaachia nyufa, maji yakaweza kutoka. Kwa hivyo hunufaisha binadamu, lakini mioyo ya watu hawa haina maslahi na binadamu. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na miongoni mwa hayo kuna ambayo huporomoka kutoka juu kwenda chini kwa kumuogopa Mungu, khashia.